Leo tumekuja na somo jingine tena jipya, somo zuri kabisa ambalo utamani sana wewe mfugaji kulitambua. Tumekuja na somo ambalo linahusiana na swala la zima ni jinsi gani utapunguza gharama ya uzalishaji katika ufugaji wako. Somo letu sana leo nitamani sana tuegemee katika swala la chakula. Kwa nini nimeongelea chakula? Unajua chakula ndiyo nyenzo muhimu sana katika ufugaji ambayo inamfanya kuku wako astawi vizuri, akue haraka na pia ukiingia sokoni upate faida. Asilimia kubwa ya wafugaji hawapati faida kutokana na gharama ya chakula iko juu. Mwalimu Enterprises leo tuko tayari kabisa kukuelezea ni jinsi gani utapunguza gharama ya chakula ili uweze kufuga kwa faida. Gharama ya chakula iko juu sana. Jinsi gani utapunguza gharama ya chakula ili uweze kupata faida. Wewe unayefuga kuku wa mayai, wewe unayefuga kuku chotara, ni rahisi sana. Na wewe unayefuga kuku wa kienyeji, ni rahisi sana kupunguza gharama yako ya chakula ili uweze kufuga kuku kwa faida na manufaa. Mfano wa kwanza, ukiwa na kuku wako 100 utatumia chakula si chini ya 12,000 mpaka 15,000 kwa siku, kwa sababu kuku 100 wanatumia kilogramu 12 mpaka 13 kwa siku. Gharama ya chakula iko juu. Kama hauko makini utatumia zaidi ya 15,000 kwa chakula kwa ajili ya kulisha kuku wako. Faida hutoiona, na faida hata kuiona itakuwa iko chini, hautoona manufaa ya ufugaji. Mwalimu Enterprises leo tunakuletea kitu kimoja kinachoitwa hydroponic. Hydroponic ni nini? Hydroponic ni mfumo wa kuandaa chakula ambacho kitafanya upunguze gharama ya uzalishaji chakula chako. Hydroponic tuna mambo mengi unaweza kuyaotesha. Ni uoteshaji wa chakula, nafaka mbalimbali, kwa mfano mahindi, mfano ngano na vingine vingi ambavyo vinaweza vikakupunguzia wewe gharama ya chakula. Leo nilitamani sana tuongelee swala la ngano. Hydroponic, ukiotesha ngano ni rahisi sana kupata manufaa kwa sababu kilo moja ya ngano ni bei rahisi sana na inatoa hadi kilo 10. Kilo moja ya ngano inauzwa shilingi 2000 mpaka 3000 katikati hapo. Ila pia ukiandaa ngano yako itakutolea hadi kilo 10. Kwa hiyo kumbuka, ukiandaa ngano yako kilo moja ya 3000 ukapata kilo 10, kila kilo moja utakuwa umeiandaa kwa shilingi 300 tu. Kwa hiyo uoteshaji wa ngano itakufanya upunguze gharama kubwa katika uzalishaji wako wa chakula. Unaotesha vipi? Ukitaka kuotesha ngano ni rahisi sana. Ndugu Mtanzania, unaandaa foda zako ambao ni matrei kwa ajili ya kuoteshea ngano zako. Ni lazima, sio lazima uende ukanunue ya dukani, ila ni lazima uwe na mfano wa chombo ambacho kwanza kina matundu chini ambayo inaruhusu kupitisha maji. Endapo ukimwagia maji kwenye mbegu zako, maji hayo yanachuruzika, yanapita kwenye matundu, yanaenda chini ili kutokuruhusu mbegu zako kuoza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kwa mfano ngano, unachukua ngano yako, unaisafisha vizuri. Ukishaisafisha unaiweka kwenye maji masaa 18 mpaka 24. Baada ya hapo unaitoa, unaiweka kwenye tray zako vizuri kwa kuisambaza fresh. Baada ya hapo utaiweka sehemu yenye kivuli ambayo haipigwi na jua. Utakuwa unanyunyizia maji asubuhi, mchana, jioni kwa siku 5 mpaka 7. Kuku wako watakuwa, kama unafuga kuku, sio kuku tu, ng'ombe na mifugo mingine, ila mimi leo nitaongelea kuhusu kuku. Kuanzia siku ya 4 ya 5 kwa itakuwa iko tayari kwa ajili ya kulisha kuku wako. Utakachokifanya utaitoa kwenye foda. Baada ya hapo utaikatakata vipande vidogo vidogo na kuwapatia kuku wako, itakuwa tayari. Ina virutubisho vingi sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuongezea virutubisho vingine vya ziada, sio mbaya, unaweza kuongezea pumba, unaweza ukaongezea dagaa, unaweza kuongezea soya, ila 50% ya chakula ikawa ni hydroponic. Mwalimu Enterprises tumekuja kukomboa wewe mfugaji utoke kwenye ufugaji wa mazoea na uende kufuga ufugaji wa kibiashara. Karibu sana kwetu Tanzania, tutakusimamia kwa kila hatua. Wewe mfugaji ambaye ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, usisahau subscribe na pia usisahau kushare ili wafugaji wengine wapate manufaa kupitia Mwalimu Enterprises. Masomo yote yanaruka bure. Mwalimu Enterprises, chaguo lako, ufugaji ni ajira, anza sasa.